Nilipofikishwa kituo cha polisi cha kati Mwanza, nilifikishwa nyuma ya kaunta na mbele yangu kukiwa na polisi wa kike watatu. Mmoja alikuwa akitoa maelekezo ya pa kuweka vifaa vya mahabusu na polisi wengine wawili wa kike walikuwa wamekaa huku wakiendelea na kazi za kujaza taarifa katika kitabu na kuandika taarifa katika karatasi za rangi ya kaki. Polisi aliambatana na MwAnA kweTu aliwaambia wa polisi wa kike kuwa huyu naye ni mtuhumiwa. Polisi hao wa kike waliguna. Tulidhani ni askari mwenzetu. Haya kaka, vua viatu vyako, alafu huyu askari aliyesimama atakuelekeza pa kuvihifadhi. MwAnA kweTu alivua viatu vyake na kumsogelea yule askari wa kike aliyemwona amesimama.
Feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Alafu akasema naye maneno haya, hiyo pete yako ya ndoa ni ya thamani, hivyo ili usiipoteze ifunge katika kamba za viatu vyako, alafu funga viatu vyako pamoja, viweke pale drawer ya chini. MwAnA kweTu alifanya hivyo, alafu kuingizwa korokoroni.
At Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Mazingira ya korokoroni hayakuwa mazuri. Kikubwa alichojifunza MwAnA kweTu ni umuhimu wa ndugu kuwatembelea watu walio korokoroni. Ukitembelewa korokoroni, hilo ni jambo la muhimu sana na linakutia moyo.
I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Huyu aliyefika kuleta hiki chakula ni mke wangu wa zamani. Tuliachana naye. Sikutegemea kama angefika, lakini yeye amekuwa wa kwanza kufika. Dunia ina mengi ya kujifunza. Kijana wa Kichaga alimwambia MwAnA kweTu wakati akiwa korokoroni.
Hatuji kukuona gerezani, si kwamba si tumekususa, unatuona kimya. Kazi zimetuzidi, kazi zimetuzidi, kazi za ujenzi wa taifa letu changa. Kabwe rudi nyumbani, ukitoka gerezani, uje ujiunge nasi, sote tushirikiane kulijenga taifa, taifa letu changa Kabwe.
MwAnA kweTu akiwa ndani walikuwa wakiitwa kwa majina maabusu kadhaa, huku maabusu wengi hawakupata ngekewa za kutembelewa. Akiwa ndani baadaye aliitwa na kuhojiwa kisha kurudishwa korokoroni. Akiwa humo kililetwa chakula kutoka kwa Mwanza Press Club kikiwa wali na samaki. Chakula hicho kilipoingia maabusu, maabusu wengi wakakivamia. MwAnA kweTu alikula tonge moja la wali na samaki alivamiwa na hakufahamu nani alimkwapua. MwAnA kweTu alibaini hali ya chakula haipo vizuri na haivumiliki. Mzee, hapa hali ya chakula ni ngumu. Hapa kuna wakati alipokamatwa Mfalme Zumaridi, yeye na wafuasi wake kadhaa, Kila kituo wafuasi waliobaki nje walileta chakula katika ndoo na kilipoingia ndani kililiwa na wote. Lakini baadaye Mfalme Zumaridi kutolewa, ngekewa ya chakula hicho ilikata. Jamaa mmoja aliyasema hayo kuwa wakati Mfalme Zumaridi na wafuasi wake wamekamatwa, na yeye alikamatwa pia. MwAnA kweTu alilala sakafuni huku akiwa amevaa tracksuit nyeusi yenye maandishi ya Tanzania na ndani yake alivaa pull neck nyeusi ambayo kidogo ilimlinda na baridi. Asubuhi alisafirishwa hadi Dodoma na kuingizwa korokoroni kituo cha polisi cha Kati, na hapa mazingira yalikuwa yale yale. Ndani ya mahabusu Dodoma, mahabusu mmoja alimuuliza MwAnA kweTu kipi kimempeleka humo, na alipoeleza mahabusu huyu mtu mzima, mzee wa Kichaga aliyasema maneno haya: huyu ni mtu muhimu, tukae naye vizuri. Hiyo ilikuwa ni ilani kutoka kwa mzee wa Kichaga mwenye umri wa miaka 66. MwAnA kweTu aliingia na kukaa chini. Kando walikuwamo Wachaga kadhaa waliokuwa na tuhuma za makosa ya barabarani. Usiku huo MwAnA kweTu alikula chakula cha kudoea kutoka kwa hawa ndugu Wachaga, na Mungu bahati, kesho yake ndugu na rafiki wa MwAnA kweTu walimiminika kuja kumuona na vyakula tele. Mzee wa Kichaga aliwaambia mahabusu wengine, si niliwaambia huyu ni mtu muhimu, tukae naye vizuri. Si mnaona neema zinavyoingia humu mahabusu? Mtu muhimu ukikaa naye vibaya, hata Mungu atakuadhibu. Na waambieni humu mahabusu, sisi sote sita tutatoka salama. Suala la chakula kwa waliomo humo ndani ilikuwa ni mtihani usiokuwa na majibu. Ndani ya mahabusu hii alikuwamo kijana mmoja bodaboda wa mji wa serikali aliyedai kuwa alikamatwa kwa kosa la kushusha abiria katika eneo lisilo salama hapo CBE. Kijana huyo anamfahamu MwAnA kweTu, hivyo kulipokucha siku ya Jumapili alimwomba maji na chakula, na kweli MwAnA kweTu alimsaidia kijana huyu chakula na chupa kubwa ya maji. Maji hayo walikunywa mahabusu wanne kwa kuchangia chupa. Katika mahabusu ya kituo cha kati cha Dodoma, usiku kunakuwa na muda wa mahabusu kusali kwa imani zao. Baada ya kusali kunakuwa na mahubiri kadhaa, alafu unakuwa muda wa stori na burudani. Kijana mmoja mwenye asili ya Uzanaki wa Butiama ambaye alidai kuwa ameingizwa umo kwa kosa la kununua pikipiki inayodaiwa kuwa ya wizi. Kijana huyu alikuwa anaimba sana usiku na hivyo alikuwa anazunguka korokoroni akiimba nyimbo kadhaa, wimbo huu na ule, na malipo yakiwa maji na chakula. Kijana wa Kizanaki ndugu yake Mwalimu Nyerere anaimba korokoroni huku mahabusu wakishangilia.
La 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 la. Oh, la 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 la. Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Najiuliza kila siku wapi pa kukutafuta,
Zanaki aliyekulia Morogoro alipomaliza kuimba wimbo huo wa Rehema Chalamila, yaani Ray C, alipewa malipo yake ya bahasha ya chipsi na chupa moja kubwa ya maji ya kunywa. Aliketi na kula na kisha kunywa maji hayo.
Itulie, uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mwanakwetu yu mahabusu kituo cha kati cha Dodoma. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala haya ni ushauri kwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamad Masauni ajitahidi na maboresho ya rumande zetu. Kubwa ni hili la upatikanaji wa chakula, maana wanaoingia humo ni ndugu zetu. Mkumbuke tu kijana wa Kizanaki, ndugu wa Mwalimu Nyerere. Shabaha ya pili ya makala haya, anashauri jeshi la polisi Tanzania. Anatambua linafanya kazi nzuri katika mazingira magumu. Mle rumande kunafanyika hesabu za mahabusu za kila mara. Kinachoshauriwa zifanyike hesabu za magenge kulingana na mahabusu wanaoingia humo. Katika makundi ya watu watano watano, kila genge liwe na kiongozi, na kama katika genge hilo mmoja akaletewa chakula toka kwa nduguze, wagawane katika genge hilo la watu watano watano. Jambo hilo linaweza kusaidia angalau kila katika kundi la watu watano, kila mahabusu anaweza kumega tonge la chakula na hivyo kupunguza njaa kwa wale wanaokwenda rumande. Mwanakwetu upo?
Roho yangu itulie, nionyeshe, nikufuate, angalau nikuone, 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 nikuone. Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Uko wapi
Kumbuka tu huyu ni mtu muhimu, tukae naye vizuri. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
itulie.